Unapata ulichoandikiwa, Mungu akupi kama taki, hata ukipora itapotea, mradi yatimie maandishi. Mi ndo Vito Corleone, vitu vinaisha my way, nife nikiwa muumini na everything wambiaiwe.
Kanipa maarifa lolo, yakanipa nyadhifa lolo.
Rapa Mwana FA ambaye kwa upande wake kimuziki kurap ni sehemu pekee ambayo amejikita kufanya katika muziki wake, amesema kuwa hawezi hata kidogo kujaribu kuimba hata kama ni kipande kidogo. Mwana FA aongea na E-Newz zaidi kuhusiana na swala hili.
Sana. Kama utakuwa umegundua, unafuatilia career yangu, mimi sijawahi kujaribu kuimba. Hata wakati ambapo watu walikuwa wanafikiri wanataka kuimba, wanabadilika. Mimi nikitaka mtu afanye wimbo wangu uwe na mwimbaji, I'll call somebody to sing for me. Sitajaribu kuimba na ni ile keep it real. Nafikiri marapa wanakuwa na ufahamu mkubwa sana wa vitu, mienendo ya maisha, mienendo ya dunia. Kwa hiyo inakuwa kama namna ambavyo wanaviattack vitu, namna presentation zao zinavyokuwa ni tofauti kidogo. Na ukitaka uhakikishe, twende kwenye shows ambazo zina marapa na waimbaji. Hakuna wakati wowote katika historia ya muziki wa hapa ambapo waimbaji walikuwa wanafanya vizuri kwenye live shows kuliko marapa.
Rapa muziki Nay wa Mitego amegusia swala la wasanii kuchukuliwa na wimbi za dawa za kulevya na kusema kuwa linachangiwa na vijana wengi kuto kujitambua. Nay amesema kuwa yeye binafsi anamshukuru Mungu akijisifu kuwa hatumii kilevi chochote kile na kuwataka vijana kufahamu kule wanakotaka kwenda ili kujiweka mbali na shida ya ulevi wa dawa haramu.
Tatizo vijana wengi hatujitambui. Mimi naweza nikazungumza hivi kwamba tatizo kubwa vijana hatujitambui. Tunapoanza na tunapotaka kwenda. Kwa maana unajikuta kwamba okay, imefika time sasa unatembea, alafu hujui kwamba unatembea unataka kwenda wapi. Hili ni tatizo kubwa, na ndio maana utajikuta kwamba unaenda kujikuta umeingia kwenye masuala ya madawa kulevya na vitu vingine vingi vingi vingi. Mimi kiukweli kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniongoza juu ya hili. Sitamani wala sifikirii kuja kutumia kilevi. Mimi nawaambia tu vijana wenzangu waamke, wajitambue. Jitambue wewe ni nani. Jitambue unataka kwenda wapi. Sasa unatembea au unapiga hatua kwenda mbele, unaelekea wapi?
Toka michezo ya utotoni, sasa mimi mtu mzima natafuta mchumba. Mama, nampenda.
Msanii wa muziki kutoka nchini Kenya Kenzo amejipatia kazi mpya kama wakala wa kusimamia haki za chama cha watumbuizaji cha Kenya pamoja na umoja wa watayarishaji muziki wa nchi hiyo. Vyama hivi viwili vimeundwa kwa kazi ya kukusanya haki za mirahaba, royalties za watayarishaji muziki na watumbuizaji kwa maana ya wasanii, kwa mujibu wa Kenzo mwenyewe. Msanii huyo amewataka mashabiki wake kufahamu kuwa nafasi hii mpya itaingiliana kwa namna yote na muziki wake na itakuwa kama nafasi ya kumkutanisha na wadau wengine zaidi ambao pia wanaweza kusaidia kusogeza muziki wake mbele.
Hello, hello. Hey bwana, mimi nasema peace in love. Nasema kwamba no problem, très bien. Est-ce que c'est vrai na comprendre? Hello, hello. Wananiita Ngwendu, Ngwendu lile mzee wa raha duniani. Asante. Sha.
Yeah, unapata burudani hapa East Africa TV. It's me, Dominic Nyalifa. I'm back again, people. It's Hala 5 kama kawa katika E-Newz yetu. Moja kwa moja kuna brother hapa kaitendea yake picha yake kwa manjonjo mazuri kabisa. Anasema ni Vincent 05 for Life Unit kutoka 93.4 Motown. Pasua Hala 5 kwa pacha wangu Bad Classic Charles Mjeshi na janja wote wa E-Newz. Hala 5 ndio habari ya town. Thank you Motown. Keep it up my people. Brother mwingine anasema leo napenda kwa Hala 5 marafiki zangu Obi the 10 Young wa leo Edson Cavani kutoka Dar Hala 5. Thank you brother. Brother mwingine anasema ndani ya show ya kijanja anaitwaga Victor Nyangalima tokea Njombe Airport na wakilisha Wabish Camp. Hala kwa Servanos Nyangalima, Thomas Nyangalima, tisha sana. Thank you very much. Keep watching your station. That's EATV. It's me Dominic Nyalifa. Z moto ni ule ule tu, non-stop.
Naitwa James James, napenda kuwatakia hala wanafunzi zangu wa darasa la sita wa shule ya msingi Mkono wa Mara iliyopo Morogoro Kingolwira, nawatakia hala.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.